Kwa ujumla mechi ni nzuri, mechi tamu yenye hadhi inayofanana na ukubwa wa timu zenyewe, Azam pamoja na Simba. Licha ya uwanja kuwa na majimaji kidogo na mvua kuwa inanyesha hapa na pale, lakini ni tofauti kabisa, tukafikiri uwanja ni mkavu ama ni siku za jua kali zile ambazo zimekuwepo hapa Dar es Salaam. Wale mnaofahamu michezo kwenye mitandao ya kijamii au kwenye modern world au ulimwengu wa kisasa TEHAMA, kuna kitu kinaitwa PlayStation. Sasa PlayStation, vijana wengi wanapenda sana kuingia kule kuangalia movements na kwenda kwenye njia, kwenye mstari bila makosa, na kama yapo ni kidogo, kwa jicho la kawaida unaweza usione, kwa sababu timu zote zinacheza vizuri, lakini lazima tukubali Simba wako kwenye ubora sana, na ni timu nzima ama idara zote, kwa sababu wamekuwa na nguvu kubwa kutoka eneo la katikati, kiasi kwamba John Bocco Adebayor ambaye ni striker nambari 1 ameonekana kuwa na kazi nyepesi. Kazi yake kubwa yeye ni kutoka kwenye chumba kimoja kwenda kwenye chumba kingine, na alikotoka anaingia mtu, na huyo aliyeingia pale nyuma yake alikotoka kuna mtu. Sasa unaweza ukaona hiyo kitaalamu wanaita shotgun method, yani uone mahali ambapo kuna nafasi, uone mahali ambapo uone kuna mtu anakimbia. Wale wanajua shotgun maana yake nini? Ni kwamba kuna wakati ile ni silaha ambayo ukifyatua tu zinatoka risasi nyingi kwa wakati mmoja, kitu ambacho itategemea umeseti namna, kitu ambacho kinafanya backline ya Azam inaonekana kushindwa kujua nani akabwe, nani aachwe kwa wakati gani, licha ya kucheza combined defense. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri. Azam amejitahidi sana, build up sio mbaya. Tatizo ni kwamba kule mbele ni shida. Tunasema numerical speed, idadi ya washambuliaji wa Azam ni wachache ukilinganisha na idadi ya walinzi wa Azam. Na leo Nyoni pamoja na mwenzie Wawa wamegeuka kuwa playmakers kwa sababu mashambulizi yanakuwa ni hafifu. Midfield wanajaribu kuya block mapema kabla washambuliaji wa Azam waingia kwenye final third. Kwa hiyo kuwafanya wapokee mipira iliyopoa ama iliyopoza na kufanya vile vyovyote wanavyotaka. Lakini lazima tukubali Simba wanacheza vizuri mno. Wale mliona mechi ya Simba na Kagera ndio kama vile wanaelekea kwenye kiwango kile. Takwimu ziko nyingi, lakini niseme mbili tu ambazo zinaweza kusaidia kuona sura halisi ya mchezo jinsi ilivyo. Simba licha ya kutoua sana, lakini wamekuwa na faida ya kujituma, nafikiri kujua hicho kilichotokea kama ni technical error. Kwa hiyo wamejaribu kubadilisha ama kusahisha makosa ya kiufundi na kwenda kwa kujituma mno. Wameingia mara 16 kwenye eneo la mwisho dhidi ya mara 11 za Azam. Ndani ya mara 16 hizo wamepata bao mbili. Kwa hiyo ni wastani wa dakika mara 8 wamepata bao. Kwa upande wa Azam wameingia mara 11 ambapo wamepata bao, kwa hiyo ni asilimia 50. Mara 11 wameingia mara 11 wamepata bao moja. Fouls kwa upande wa Simba ni 5 na kwa upande wa Azam ni 8. Lakini pia kuna swala la kona hapa. Kona Simba wamepata 3, zote zikiwa upande mmoja na moja ndio isababisha kizaazaa wakapata bao, na upande wa Azam hawajapata kona. Yale yanayotokea kama viashiria vya kiutendaji ama kiufundi, muondoko wa Simba kutoka nyuma kwenda mbele tunaita transition movement uko sawa sawa. Wakiwa hawana mpira wanajua wafanye nini haraka kuingia kwenye njia, kujaribu kupokonya mpira na kutawala tena pambano ama kuumiliki ili watekeleze mipango yao ambayo wamekuja nayo kiwanjani kwa siku ya leo. Wana kiwango cha juu sana cha usambazaji mipira, tunasema high level of panorama range, kiwango cha juu cha kugawa mipira inasambaa mno, na ni kwa sababu hakuna anayeng'ang'ania kuwa na mpira. Mara nyingi wanacheza pamoja, collective football, ama kwa lugha ya juu zaidi ya kiutaalamu inayotambulika na FIFA inaitwa continental style. Wanacheza vizuri sana wakicheza kitimu kwa ushirikiano mkubwa, hivyo kila mmoja anashare uwezo wake na mwenzake, team play. Pasi zao ni nzuri, kiwango cha juu cha upeanaji mipira, accuracy ni ya kutosha mno, wawe kwenye mwendo mkubwa, wawe kwenye mwendo wa kati, economy speed, wawe mwendo kwa chini, bado pasi hazipotei kirahisi, na wana kiwango cha pamoja cha utendaji ambacho hakikatiki, constant work rate. Hakuna anayeonekana kuzubaa, hakuna anayeonekana kutegea, hakuna anayeonekana kucheza zaidi kuliko mwingine. Labda pale inapobidi kuna nafasi anafanya hivyo kimbinu, lakini vinginevyo wanacheza collective football, collective play. Recovery rate, leo nimeona kitu hapa ambacho kinahitaji maarifa sana. Nafikiri benchi la ufundi wanajipumzisha wakiwa na mpira. Unamwona Chama anasimama na mpira, anasimama kabisa, lakini anao mpira anatembea. Unamwona Kanda anazima mpira anatembea, si unamwona nani Luis anatembea, unamwona Kanda anazima mpira anatembea. Ni katika kurecover, kupunguza pressure mara baada ya kuwa amekimbia sana kwenda kushambulia ama wakati wa kuzuia. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanacheza kimipango, kimbinu mno. Kwa upande wa Azam wana backline ambayo iko coordinated vizuri kwa namna jinsi Simba walivyotengeneza move. Kama wasingekuwa wamekaa pamoja vizuri ama wamejipanga vizuri, collective defense ama combined defense system, inawezekana Simba angekuwa amepata bao zaidi ya mbili kwa namna jinsi ambavyo wanakwenda kasi kwenye eneo la mwisho. Lakini ulinzi mzuri, ulinzi shirikishi wa Azam chini ya Gray Morris na Yakub Mohamed umesaidia kupunguza hiyo idadi ya mabao. Footwork ya Azam ni nzuri.
Toka nyuma kwenda katikati. Shida mipira inapotea kule mbele, hasa kwa Nado, kwa sababu anakuwa mara nyingi peke yake, ama Chilunda unakuta amezungukwa na watu watatu wanne. Chacha ametangaza mara kadhaa, kitu ambacho kinafanya wapoteze mipira, sababu wanakuwa hawawezi kupenya kwenye msitu wa walinzi. High pressure kwenye eneo la katikati kwa upande wa Azam. Idadi mshasema ni wachache kule mbele, ball control iko sawa sawa, lakini mpaka sasa hivi niseme tu wameshindwa kupata mbinu mbadala ama plan B ya kupenya kwenye ukuta mzito wa Amazon wa timu ya Simba. Vinginevyo mechi ni nzuri, mpira bado uko wazi, yeyote yule bado ana nafasi ya kushinda. Ni namna gani watatumia kipindi cha mapumziko kulingana na walimu wameona nini wakati wa kipindi cha awali, na baadaye kuja na plan B ama C kulingana na kile ambacho wanahitaji, lakini wakiwa wanapunguza idadi ya mapungufu yale ambayo sisi tumeona na walimu wameona.